Barabara ambazo tunategea, hiyo Zombe Chuluni, hiyo ya Mutha Ikutha pande ya Kwavonza, hiyo ya Chandula Kanyangi Kamutei, hizo mabarabara zetu mpya tuzianzishe, ili by the time we go to election we have new projects which we have started. Na hiyo ndio, that is how you build a country, good people. Haujengi nchi na maneno ya upuzi na kelele na vurugu na matusi. Nchi inajengwa kwa mafikira na bidii na kufikiria wananchi na kuona ni jinsi gani tunaweza saidiana, walio kwa serikali, walio nje, sisi zote tunashirikiana ndio mwananchi apate manufaa. That is how you build a country. You can't build a country through division, through hatred, through insults. Na ndio mimi nimesema mimi hii kazi nitaendelea nayo ya kusaidia rais kusukuma maneno ya Kenya mzima. All the 47 counties must benefit from this government because they deserve, because they are part of Kenya. The second thing that I will do is to make sure ile amri za rais ambayo ametoa, mimi ndiye mtu ya kwenda kufuatilia. Na hapo ndio watu wengi hawaelewi tunafanya nini. Kwa sababu kazi ya deputy president kwani ni kazi gani? Si kusaidia rais? Iko kazi ingine? Kuna wengine mafikira yao sijui imejaa nini. Anafikiri deputy president kazi yake ni kushindana na rais. Yes, hawaelewi, they don't understand the job description. Kazi yangu ni kusikia contractor wa Enziu Bridge ako na uvivu, mimi nakimbia hapo. Kwa sababu najua rais amesema hiyo bridge ikamilike haraka iwezekanavyo. Kazi yangu ni kusikia kuna sehemu fulani ambayo iko na shida fulani. Mnajua mashida ni mingi na rais hawezi kuwa ati kila wakati yeye peke yake ndio anashughulikia maneno ya serikali. So mimi wakati mnahesabu marafiki wenu wa maendeleo yenu ya Kitui, mniweke kwa hiyo listi. Na wale wanashindana na sisi watakuwa na siku mrefu, ile siku ya campaign watakuwa na very long day because they have nothing to show. Mimi nitakuwa na mambo yangu ya kujitetea. Nitakuwa nakuja na list nasema angalieni vile hii ndio niliwatetea. Wale wengine watasema nini? Si ni story? Si ni kelele? Si matusi? Wengine walikuja wakawaambia nyinyi watu ya Kitui kura yenu ilikuwa kidogo. Kwanza msipate chochote kwa hii serikali kwa sababu nyinyi mlikataa kupiga kura. Mlisikia hao watu wakisema hivyo? Si mlisikia? Lakini leo ndio wanajifanya ati malaika. Wanafikiri watu walisahau. Wanakuja na dirisha, wanakuja kuongea hapa na kimbelembele mingi. We ngoja siku ya campaign, my friend. Ile siku ya campaign kila mtu atoe rekodi yake ya maendeleo. Kama una rekodi out. Ama namna gani? Out ninza? Ama namna gani? Out ne? Out ne chao? Out ne chao? Out ne chao? Ninza? Kuna shortcut. Hii kitu hainanga shortcut. Ama namna gani jameni? Basi kwa hivyo mimi sitaki kuongea kuzidi hapo. Mimi bado najaribu namna hii namna hii. Bado hata ule ndugu yangu I have not given up. Yeah, I have not given up. Namna hii tu, don't worry, msiwe na haraka. Namna hii, namna hii, namwambia kuja tusaidiane sasa. Tusonge. Niendelee nisiendelee? Niendelee nisiendelee? Yeah, naenda kushikana na watu wengine hapo wa bure, watu ya matusi, na yeye ni mtu muungwana. He's a good man, decent man. Sasa wanaenda kumfundisha mambo ya matusi, mambo ya ukabila, na he's a good man. So mimi msijali, mimi namna hii namna hii namna hii. Bana, tuwezi kubali. Wale ndugu yetu anaenda kuungana na watu wengine wakora, wanafundisha yeye mambo ambaye sio yake. Yeye ni muungwana, yeye ni mstaarabu, yeye ni wakili kama mimi, yeye ni msomi, yeye ni mtu organized, yeye ni mtu ya kanisa. Kweli si kweli? So mwambie Namna hii, namna hii, namna hii, namna hii. Yes. Akuja tupangane namna hii, namna hii. Kwa sababu mimi na yeye hakuna tofauti. Iko tofauti yangu na nyinyi? Iko tofauti hapa na pale? Sisi yote ni dunia moja. Sisi ni watu moja. We are one community. Sasa naona hapa Muthengi Ndagara. Si huyu ni mtu ya Kitui? Huyu Muthengi Ndagara anatoka huko Kitui, huko Mwingi. Ni mtu ya Mwingi huyu, Mwingi North. Yes. Lakini anaongea Kitharaka. Hata Wakamba wengine wako hapa chini, wako huko Tharaka, wanaishi huku huku ndio kwao. So msiletewe mgawanyiko ambao hakuna. So mimi nawashukuru vile mmekuja hapa na mimi sitawaangusha. I will not let you down. I will not let you down. I will make you proud. Mimi siwezi waangusha. Kuna wengine walipewa majukumu ikawalemea. Ikakuwa kubwa sana sasa ikashindikana. Mimi siwezi kuangusha. Mimi ati nipewe heshima kama hii ya taifa alafu niwaangushe? Haiwezekani. Ah, bana, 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 bana. Na nimejipanga, nimejipanga vilivyo. Usione namna hii, namna hii. Usione hivi, nimejipanga sana. Yes, yes. Yes. Niko chonjo. Chonjo mbaya sana. Wala watu wengine hapo wa madharau, mtu kimbelembele na mehe mingi na kiherehere. My friend. Ah, bana. Hata bana. Hawezani na hii maneno. Siku ile walikuwa kwa viti, waliwaita hata kuwazungumzia maneno ya Kitui. So saa hii, so saa hii, so mbona saa hii? Saa hii sasa haina maana kwa sababu walitoka kwa viti. Mtu anakuwa na maana kwa watu yake saa ile ako kwa kiti. Ama namna gani? Ama namna gani? Kwa sababu kirauni kianguka inakuwa mabati. Saa hii naweza sukumia nyinyi barabara. Saa hii naweza sukumia nyinyi stima. Saa hii naweza watetea mpate maji. Nikitoka siwezi saidia. Yeah, so ukiona eke mutwe. Chavaloka. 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 Bas. Yes. Yeah. So naomba tusimame niseme kitu hapa. Naomba tusimame niseme kitu. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Mimi nawauliza, si mmefika kwa Deputy President? Muko na habari? Si mmefika? Hebu zimeni hiyo redio, nyinyi watu ya redio. Sasa